9, kitabu cha Mwanzo sura ya 19, alafu tutaangalia kuanzia mstari wa 12 mpaka 26.
Basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi mkwewe nao na binti zako na wote ulionao katika mji, uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono, na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Ikawa alipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea. Lutu akamwambia, sivyo, bwana wangu, tazama mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu. Nami siwezi kukimbilia mlimani nisipatwe na yale mabaya nikafa. Basi mji huu u karibu, ni ukimbilie, nao nina mdogo, nao ni mdogo, nijiponye sasa huko, sio mdogo huu, na nafsi yangu itaishi. Akamwambia, tazama, nimekubali hata kwa neno hili kwamba sintauangamiza mji huu ulionena. Hima ujiponye huko, maana siwezi kufanya neno lolote hata uingiapo humo. Kwa hiyo jina la mji ule likaitwa Soari. Mstari wa 23, jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Soari. Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana. Akaangusha mji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika mji hiyo na yote aliyomea katika nchi ile. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi.
Asante sana. Sasa nitaligawa hili somo katika vipengele vichache ambalo tutakwenda kuangalia. Nataka urudie tena kusoma mstari wa 12 mpaka wa 14. Tarudia pale.
Mstari wa 12 mpaka 14 nasema, basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi mkwe, wanao na binti zako na wote ulio nao katika mji, uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu.
Asante sana. Hapa anazungumza, basi wale watu wakamwambia Lutu. Ni kweli wanatajwa kama watu, lakini walikuwa ni malaika wakizungumza na Lutu, na walimwambia kwamba unaye mtu zaidi, wakwe, wanao, mabinti zako na wote walio nao katika mji huu, uwatoe mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa. Walikuja na ujumbe kwamba Mungu aliwatuma kuharibu. Hii ni habari ya Sodoma na Gomora wakati walipofanya uasherati na uzinzi na mambo mengi mabaya, na Mungu akachukizwa, akaona ni vema kuharibu ule mji. Na sasa wale malaika wakaenda wakafika kwa Lutu, maana Lutu alionekana kama mwenye haki, na walipofika pale wakampa taarifa ya kile ambacho kinakwenda kutokea, na akamwambia kwamba ni vizuri kama una watu uwaondoe, kwa sababu tutakwenda kuharibu mji. Na unapoiangalia hii habari vizuri, utakuja kugundua kwamba ilikuwa ni usiku wakiambiwa maneno hayo. Ilikuwa ni usiku. Yule malaika alikuja, ilikuwa ni usiku. Na sasa anamwambia tutapaharibu kabla alfajiri haijafika, tutaharibu huu mji. Kwa hiyo kama una watu wakaribu, waondoe, watoe, kwa sababu tutauangamiza. Na kwa haraka sana Lutu alichofikiri na alitamani kutoka nao ni wakwe zake. Biblia inatuambia Lutu alikuwa na mabinti wawili, na hao mabinti walikuwa wameposwa, walikuwa na wachumba, wanasubiri ifike wakati wa ndoa. Na sasa kwa sababu alitamani kuwapatia raha binti zake, akaona sitatoka na binti zangu tu, hebu nitafute kutoka na wakwe zangu pia. Kwa hiyo alitoka akaenda akafika kule walipo wakwe zake. Katika usiku ule akaanza kusema nao. Alikuwa akihubiri Injili, akiwaambia kwamba watoke pamoja naye katika mji ule, kwa sababu hakika mji ule ungeangamizwa. Na unapoangalia Biblia katika maandiko tuliyosoma, Biblia inatuambia hivi, wakati akizungumza wale wakwe zake walizarau, akawa kama mtu anayecheza, akawa kama mtu anayeongea vitu vya ajabu. Kwa hiyo hawakutaka kumsikiliza katika hoja zake, hawakutaka kumsikiliza. Na baada ya hapo Lutu alishindwa kuendelea kuzungumza nao. Kwa hiyo alirudi tayari kwa kujiandaa kuweza kuondoka. Na ngoja nikwambie, ulikuwa ni mtihani mkubwa, kwa sababu walikuwa na wale mabinti wawili ambao wamechumbiwa na wana wachumba zao, alafu wanawapenda, wanajisikia vizuri kuwa nao. Lakini sasa inawapasa kuondoka na wawaache wale wachumba, inapasa kutoka na wawaache wale watu. Na unajua, najaribu kufikiri, upo uwezekano wakati wakizungumzia swala la kuondoka na wale mabinti wakizungumzia swala la kuondoka, wale vijana hawakukubaliana kwa haraka. Yumkini waliwaambia wale mabinti, unataka kuondoka? Ah, sawa, kama unaondoka mimi nitaoa mwingine. Kwa hiyo kama umeamua kuondoka, ondoka, mimi nitachukua mwingine. Kwa hiyo ilikuwa ni mtihani ndani yao kwamba au tufate neno la malaika au tukae kwa sababu ya wachumba tulionao. Je, tuondoke katika mji au tubaki kwa sababu nina mtu ninayempenda katika huu mji? Ilikuwa ni mtihani. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ulikuwa ni mtihani, hata kama ni wewe alafu na mchumba wako, na sasa kuna kitu unatakiwa kuamua, aidha umwache au muendelee ikiwa mnakwenda pamoja. Ni mtihani. Lakini wale mabinti kwa ujasiri kabisa waliamua kuondoka na kuwaacha wale wachumba. Waliamua kuondoka na kuwaacha wale watu walikuwa wanawapenda, kwa sababu walikuwa wamelisikia lile neno au ujumbe ambao malaika alileta kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nikwambie kitu, mtu wa Mungu, na hivyo ndivyo wokovu ulivyo. Wokovu unakutaka uache vitu fulani. Wokovu unakutaka uache vitu fulani. Ikiwa unasema una imani lakini hujaweza kuacha vitu fulani, wewe ni mwongo, hujawahi kuokoka. Wokovu lazima ukufanye uache, utenganishwe na vitu. Ni kweli unakipenda, lakini je, unakipenda zaidi ya Mungu? Ni kweli unampenda huyo mtu, lakini je, unampenda zaidi ya Kristo? Lazima ukubali kuacha. Hebu ngoja nikwambie mtu wa Mungu, kuna wale watu unakuta wako kwenye, wanasema wameokoka, lakini wanakunywa pombe. Huo ni uongo, hujaokoka hata siku moja. Hujaokoka. Kwa sababu unapookoka kuna vitu lazima utaacha. Kuna vitu lazima utaacha. Hata kama kinakugharimu, alisi utakiacha. Kwa sababu kule kumpenda Kristo utampenda kiasi kwamba kile kitu hakitakuwa na sababu ya kuendelea kukishikilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama utaamua kubaki na kile unachokipenda, ni halisi utaangamia. Kama wale mabinti wangeamua kusema, jamani, mchumba wangu nampenda sana, acha tu nibaki naye, angeangamia katika Sodoma, angepotea katika Sodoma. Lakini kule kutoka, aliponya maisha yake, aliponya nafsi yake, aliponya maisha yake, kwa sababu alikuwa tayari kukubali kuacha kitu fulani kwa sababu ya Mungu. Sikilizeni niwaambieni watu wa Mungu, hakuna wokovu isipokuwa umekubali kuacha vitu fulani. Hakuna. Tusidanganyane, hakuna. Huwezi kutuambia umeokoka huku unapita pita huko mtaani unafanya vitu vya ajabu. Huwezi. Huo sio wokovu, hiyo ni dini. Lakini aliyeokoka kweli yuko tayari kuacha chochote kwa sababu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nizungumze kitu hichi. Maisha ya wokovu ni safari. Hii ni safari. Biblia inasema sisi ni wasafiri na wapitaji. Hii ni safari. Kama vile wale mabinti walikuwa wanakwenda katika safari. Na hii safari inakuhusu wewe peke yako. Haimtaji baba wala mama. Inakuhusu wewe mwenyewe.
Ni safari yako mwenyewe. Kama ulivyokuja duniani wewe peke yako, ulikuja peke yako na utasafiri peke yako, na siku ya kufa utakufa mwenyewe na utazikwa peke yako, na utasimama mbele ya kiti cha Mungu cha hukumu peke yako. Ni safari ya peke yako. Ngoja niwaambie ni watu wa Mungu, laiti kama Mungu angekufungulia macho ukauona ulimwengu wa roho, ungeona ukisafiri peke yako, peke yako, peke yako kabisa. Wengine wanadhania kwamba wanasafiri na waume zao. Si kweli. Safari yako ni yako peke yako. Inapaswa kuamua mambo yako wewe peke yako. Na kitu kitakachokufanya uhesabiwe haki ni kwa sababu ya maamuzi yako wewe peke yako. Safari yako ni safari yako peke yako. Na ndio maana kuna watu leo wako mahali hapa lakini waume zao hawapo, kwa sababu hiyo ni safari yako mwenyewe. Usinungunike kwa sababu mume wako hayupo. Ni safari yako, inakuhusu wewe, inakuhusu wewe. Usilalamike kwa sababu eti mke wako ameacha haji kanisani. Hiyo ni safari yako. Safari yako unasafiri wewe peke yako, haimuhitaji mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Usilalamike eti kwa sababu tulikuja hapa sijui na fulani na fulani na fulani ameondoka na leo hayupo, sasa inakuwaje umebaki peke yako? Ni safari yako peke yako, haimuhitaji mtu mwingine, inakuhitaji wewe peke yako. Sikiliza nikwambie, inategemea mahusiano yako wewe na Mungu, sio mahusiano yetu na Mungu. Kila mtu ni safari yake peke yake. Unasafiri peke yako, unasafiri peke yako. Na ndio maana ukifika mwisho utaondoka peke yako, alafu na wengine wataendelea. Ikifika pia mwisho na wataondoka peke yao, na wengine wataendelea. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, usafiri na mtu, unasafiri peke yako. Ni safari ya peke yako. Kwa hiyo usipate shida kwamba niko peke yangu. Najua wakati mimi ninaokoka, si kwamba lilikuwa ni jambo rahisi. Hapana. Hapana. Lilileta shida hata kwenye familia. Wengi walilipinga, wengi walilikataa, wengi walisema, kila mtu alinyanyuka kwa namna yake. Lakini nilijua safari yangu ni yangu, na ninajua na nina uhakika ya kule ninapoelekea. Kwa hiyo nilikwenda. Haijalishi wengi walikasirika, haijalishi wengi walisema, haijalishi nini kilitokea, lakini nilijua safari yangu ni ya kwangu, inanihusu mimi. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, safari yako ni ya kwako. Hata kama uko na mke mko naye nyumbani ni sawa, hamsafiri pamoja, mnasafiri kila mtu peke yake. Safari hii sio kama ile mtu unasafiri unaenda da, mnapanda kwenye basi watu 60, mnatembea mnakwenda Dar es Salaam. Sio hiyo, sio hiyo. Safari hii ni ya kwako peke yako. Mwambie jirani yako, safari hii ni ya kwako peke yako. Mshike mkono, mwambie safari hii ni ya kwako peke yako. Ni ya kwako peke yako, haimuhusu mtu. Kwa hiyo lazima uiamue, na usitafute kuamuliwa, usitafute kuelekezwa, kwa sababu ni safari yako peke yako. Ni safari yako peke yako. Tuko tunatembea, lakini safari yako peke yako. Namjua mtu mmoja akasema, akaimba, sisi ni wasafiri na wapitaji duniani. Ni kweli, ni safari yako peke yako. Mwingine akaimba akasema, yani unahitaji tiketi ili kufika kwenye ule mji. Tiketi yenyewe ni Yesu. Ni safari yako peke yako. Hatusafiri kama familia. Mimi niko hapa, ninafanya kazi yangu, ninasafiri mimi peke yangu. Mume wangu yuko mahali fulani, anahudumu, ana safari yake, ana kazi yake, ana kitu ambacho Mungu anasema naye. Kila mtu ana safari yake peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Hawa mabinti walinifurahisha kwa sababu walijua hivyo, na ndio maana hawakushikilia wale wanaume. Wakasema tutakwenda. Ni kweli watatukataa, watatuacha, lakini tutakwenda. Kwa sababu malaika ameshasema sisi tutakwenda, kwa sababu ni safari ya kwetu peke yetu. Tuko kwenye safari, lakini safari yako inakuhusu wewe peke yako, wala si familia nzima, wala si watu wote, wala si kila mtu. Ni safari yako peke yako. Ni vizuri ukatambua hivyo. Haijalishi mke wako yupo au mume wako yupo, wewe ni safari yako peke yako. Kama mume wako ameacha, isiwe wewe, wewe endelea mbele, kwa sababu ni safari yako peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hebu nisomee katika mstari wa 15 mpaka 17.
Na 5 mpaka 17 anasema, hata alfajiri ndipo malaika wakamhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono, na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Ikawa alipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea.
Amina, asante sana. Fika alfajiri, malaika waliwashika wakawatoa kwenye ule mji. Waliwatoa. Na waliotoka walikuwa ni watu wanne tu. Binti za Lutu wawili pamoja na Lutu na mke wake wakatoka kwenye ule mji. Lakini walipowafikisha pahali fulani, malaika akawapa ujumbe mwingine. Akawaambia, jiponye nafsi yako. Jiponye nafsi yako, usiangalie nyuma. Akaambia wala usisimame popote pale. Anawaambia wako watu wanne, jiponye nafsi yako, usiangalie nyuma, wala usisimame popote pale. Na huu ujumbe hakuzungumza jiponyeni nafsi zenu, iponye nafsi yako. Ni ujumbe wa kibinafsi, si ujumbe ulikuwa unahusu wote. Inategemea na mtu mwenyewe ndivyo unaweza kupona. Kwa hiyo wakati huu akiwaambia, walikuwa wote na walisikia kwamba jiponyeni nafsi zenu, usiangalie nyuma wala usisimame popote, uende mbali, kimbia milimani ili ujiponye, kwa sababu kuna hatari inakuja, kwa sababu kuna jambo kubwa linatokea. Na unajua walisikia, walifahamu, walielewa. Na ni jambo la ajabu sana, kwa sababu alikuwa anajaribu kuzungumzia kwa habari ya kuendelea mbele pasipo jambo lolote. Hata kama wangelikutana na kikwazo au kitu gani, walipaswa kuendelea mbele pasipo kujali chochote, kila mtu ili aweze kujiponya. Na ndivyo wokovu ulivyo. Hatupaswi kuangalia nyuma wakati umeamua kuanza safari ya wokovu. Haupaswi kutazama nyuma. Na kama kuna kitu ambacho Kristo anakichukia ni pale ambapo unaangalia nyuma, unarudi nyuma, unaacha wokovu. Ni kitu kibaya sana. Ni halisi kwamba utaangamia ikiwa utageuka nyuma na kuacha mambo ya wokovu. Biblia inasema nini? Yesu akasema, mtu yeyote ambaye anaingia shambani akashika jembe ili kuanza kulima, alafu akaangalia nyuma, huyo hanifai. Hayo ni maneno ambayo Yesu alisema. Kwa hiyo unachotakiwa mtu wa Mungu ni kuendelea mbele pasipo kujali ni nini kinachotokea wala kujali nini kinachoendelea. Unajua wakati fulani Paulo akazungumza na Warumi. Akazungumza na Warumi katika Warumi 8:35 mpaka 39. Hebu moja nisomee. Alizungumza na Warumi. Hebu tuangalie Warumi 8, nisomee pale 35 mpaka 39. 35 mpaka 39.
Katika mstari wa 35 unasema hivi: ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yake tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Asante sana. Hapa ni maneno ya Paulo anazungumza na watu wa Rumi. Anawaambia ni nini kitakachokutenga na upendo wa Kristo? Aliwaangalia akaona kuna mambo ambayo yalikuwa yakisababisha wao kumwacha Kristo. Aliwaona Watu ambao walikuwa tayari kumwacha Kristo kwa sababu ya vitu fulani fulani, ziki walizopitia, taabu walizopitia, mateso waliopitia, na kwamba walikuwa tayari kuacha kumfuata Kristo kwa sababu ya hivyo vitu. Lakini alikuwa anajaribu kuwaonyesha kwamba Mungu ni zaidi ya hivyo vitu, Kristo ni zaidi ya hivyo vitu. Upendo wake, upendo wetu na Kristo unapaswa kuzidi, wala tusiaogope yale tunayopitia kwa sababu ya dhiki ile tukamwacha Kristo. Hapana. Kisiwepo kitu chochote kitakachokutenga na Mungu. Kisiwepo kitu chochote kitakachokutenga na Kristo. Isiwe ni dhiki, isiwe ni, yani kisiwepo kitakachokutenga na Kristo. Ukisoma kwenye kitabu cha Ibrania 11:35 mpaka 39, Biblia inawazungumzia watu wa ajabu sana ambao walikuwa tayari kuumizwa lakini hawakumwacha Kristo. Walikuwa tayari kuziakiwa lakini hawakumwacha Kristo. Walikuwa tayari kutiwa gerezani lakini hawakumwacha Kristo. Walikuwa tayari kukatwa na misumeno na kufanywa vitu vibaya lakini hawakumwacha Kristo. Na hivyo vyote vilikuwa vinafanyika ili yumkini waseme wamemwacha Yesu, ili yumkini waseme kwamba basi wokovu tunaacha, ili waweze kuishi kama wengine. Lakini hawakuwa tayari. Hivyo havikuwafanya wamwache Kristo, havikuwafanya wamwache Kristo. Ni nini kinachotafuta kukutenga wewe na Kristo? Ni nini kinachotafuta kukurudisha nyuma? Ni nini kinachotafuta kukufanya ukae mbali na Mungu? Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, hivyo vinavyopita ni vya muda, lakini unapoangalia mbele katika ufalme unaokuja, ile thawabu utakayoipata ni kubwa kuliko ni hicho unachokitafuta leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana, mtu wa Mungu. Usimwache Kristo kwa sababu ya vitu mbalimbali. Usimwache Yesu kwa sababu ya dunia. Usimwache Yesu kwa sababu kuna kijana fulani anakusumbua au kuna binti fulani anakusumbua. Unajua, nikamsikia mtu mmoja akasema, unajua broiler bana wanakaa siku mwezi mmoja tu alafu habari yao imeisha. Lakini watu wanawapenda na wanaowauza wanawapaka viungo vingi ili yanukie apendeze. Na ndivyo mabinti wanaojiuza walivyo, wako kama mabroiler. Ni siku mbili tatu utakaa naye, mwezi habari imeisha. Lakini kienyeji itakusomeshea watoto, kienyeji atakaa nyumbani, kienyeji atafanya kazi, kienyeji atakujenga, atakusaidia. Kwa hiyo achana na watu ambao wanakusumbua akili yako, wasikufanye wewe uache Kristo kwa sababu ya wao hata siku moja. Wasikufanye wewe ukaacha ndoa yako, wasikufanye wewe ukaacha nyumba yako, wasikufanye wewe ukaacha Kristo. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka juzi nikawa nasikia habari ya mtumishi mmoja alifungua kanisa na mke wake, akaanza kuchunga. Sasa kanisani akaja binti mmoja mzuri sana. Sasa mchungaji akapata tamaa, akampenda yule binti. Sasa baada ya kumpenda yule binti, ikatokea msiba kwao, na akaamua kwenda nyumbani kuzika. Akamwambia mama mchungaji, wewe utabaki hapa uangalie kanisa, mimi naenda kuzika, lakini nitaenda na binti fulani, wataenda kusaidia kazi. Na mama hakupata shida, alikubali tu, nenda na binti fulani, nenda utamsaidia baba kule na kazi ziko nyingi, mimi nabaki na kanisa. Ni kweli walienda kuzika, lakini walipomaliza akatoka akaendelea na yule binti, na habari ya kanisa, habari ya familia akaacha kabisa kwa sababu ya binti. Yaani alimpenda yule binti kulikoni uzuri ulioko kwa Kristo. Na unajua nini kilitokea? Aisee, Mungu haziakiwi. Mwambie jirani yako Mungu haziakiwi. Mwambie jirani yako Mungu haziakiwi. Mshike mkono mwambie Mungu haziakiwi. Nini kilichotokea? Aliondoka na yule binti. Ni kweli wakaenda wakaanza maisha. Mama akabaki peke yake. Na kwa sababu mama alibaki peke yake na zile stress na nini na kila kitu, hakuweza kuendelea na huduma. Akakabidhi kanisa, akakaa nje ya huduma kwa muda. Akaanza kufanya vibarua kama watu wengine. Akaanza kutafuta vitu, namna ya kusomesha watoto kama watu wengine. Lakini baada ya muda akaamua kwenda eneo lingine, akanunua eneo kwa fedha yake, akaanza huduma pale.
ya kwake peke yake. Kitu ambacho najua yule mama alipata ufahamu, safari ni ya kwake mwenyewe. Akaanza huduma. Leo tunapozungumza na huduma kubwa, anafanya kazi kubwa. Na yule baba ukimwona utamsikitikia, maisha yake yameharibika na anafikiria hata namna gani atafanya arudi tena kwa yule mama, imekuwa ngumu. Hebu ngoja nikwambie, usipoteze kile kitu cha thamani kwa sababu ya kitu cha ovyo. Usipoteze ule wokovu mkubwa kwa sababu ya vitu vya ovyo. Usipoteze ule wokovu kwa sababu ya misaada unaopewa na watu. Usipoteze. Maana kuna mwingine anaweza kwambia nitakusaidia, lakini achana na haya mambo yako. Na wewe unakubali, unafuata, unaacha wokovu, unamwacha Yesu ambaye anakusaidia si hapa tu na katika ufalme ule ujao. Unaacha eti unaenda kufuata nani? Unaenda kufuata misaada. Hapana. Usiache Kristo, usiache Mungu, usiache wokovu kwa sababu ya vitu vinavyopita. Viacha vipite, wewe endelea mbele na wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe endelea mbele na Yesu. Usikubali kitu chochote kitakachokurudisha nyuma. Usikubali. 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 Unajua huyu mwimbaji aliyeimba mbele ninaendelea alifikiri vitu vingi. Inawezekana kulikuwa na vitu vinavyotafuta kumrudisha nyuma, lakini hakuviangalia. Akasema mbele ninaendelea, ninazidi kusogea. Maombi yangu ni kwamba mbele uendelee na uzidi kusogea. Kisiwepo chochote kitakachokurudisha nyuma katika jina la Yesu Kristo. Isiwe ni mali, isiwe ni mwanaume, isiwe ni mwanamke, isiwe ni kitu chochote, isiwe ni anasa za dunia hii, isiwe ni uelevu, isiwe ni chochote. Usikubali kikurudishe nyuma. Usikubali. Nakumbuka bibi mmoja nilimwona miaka ya nyuma, tulikuwa nao kanisani wakati nasali zamani sana. Na huyu mzee alikuwa ni ajabu, walikuwa wazee wengi wengi. Lakini ilipokuwa nafika msimu kama wa baridi, wale wabibi wengine walikuwa wanajifungia ndani baridi, hawaji kanisani. Ila yule bibi mmoja alikuwa anamwonaga anavaa koti kubwa, alafu anakuja kanisani mapema na anaondoka na amejifunika kweli kweli, lakini hakosi ibada. Alijua safari yake ni ya kwake peke yake. Safari yako ni ya kwako mwenyewe. Nataka nikwambie safari yako ni ya kwako peke yako. Sio yako na mume wako. Safari yako sio yako na mke wako. Na ndio maana hata kama mmelala usiku, yeye haombi. Jamani, si unajuaga tunapokuwa kwenye ndoa siku na mwingine hataki kuomba eh? Mbona mmenyamaza? Bwana asifiwe. Si unajuaga wengine hataki kuomba eh? Na mchungaji kafundisha maombi ya maneno usiku, na sikuta mama anamwambia baba, imefika saa tuamke tuombe. Ambia lakini mke wangu leo tumechoka. Ah, mimi nalala bwana. Sasa wewe usilale kwa sababu yeye amelala. Ni safari yako peke yako. Usilale kwa sababu amelala. Hata ikiwa ni wewe baba unamuita mama, amka amka amka. Anakuambia nimechoka ninalala. Elewa hivi, safari yako ni ya kwako peke yako. Amka, omba. Usimtazame huyo aliyelala kwa sababu hamsafiri pamoja. Kila mtu anakwenda peke yake. Inategemea uhusiano wako wewe na Mungu peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wananielewa? Amina, mpigie Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Asante sana. Safari yako ni yako peke yako. Hebu fungua nisomee katika mstari wa 23. Nitaruka pale pale fulani unisomee mstari wa 23 mpaka wa 26. Tafadhali tuendelee pale pale.
Mwanzo 19 ule mstari wa 23. 23 anasema
Mpaka 26.
23 mpaka 26 anasema, jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Soari. Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana.
Akaangusha mji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi.
Asante sana. Anasema jua lilikuwa limeanza kuchomoza, ni alfajiri. Anasema ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni. Akaangusha mji huo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na wote yaliyomea katika nchi ile. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma, akawa nguzo ya chumvi. Ni nini anachozungumza? Baada ya kutoka watu wanne wanalo neno la malaika kwamba wajiponye nafsi zao. Kila mmoja anakimbia na wanaelekea katika mji mmoja ulikuwa unaitwa Soari. Wote wanakimbia. Inawezekana walikuwa wanaonana, lakini wana lile neno kwamba usigeuke nyuma wala usisimame popote, jiponye nafsi yako. Na wakaanza kuona ile hatari ilivyo kubwa. Kwa hiyo wote wakawa wanatembea wanakwenda katika usawa fulani. Wote wanakimbia, wanakimbilia kwenye ule mji. Wakati wanakimbia, Biblia inatuambia hivi, wakiwa njiani wanakimbia, mke wa Lutu akageuka nyuma. Biblia inasema akawa nguzo ya chumvi. Lakini nataka nikupe siri moja. Wakati alipogeuka, haikumfanya yule baba ageuke eti kwa sababu amsaidie mke wake. Kwa kuwa alikuwa na ile neno jiponye, ndiyo alizidi kukimbia. Na yule mtoto hakusema jamani mamangu simuoni, hebu ngoja nisimame nimtafute mama yangu. Aliondoka akakimbia mbio kwa sababu alikuwa anatafuta kuponya nafsi yake. Hebu ngoja nikwambie mtu wa Mungu, haijalishi nani atasimama, haijalishi nani atageuka nyuma, wewe unatakiwa kukimbia mbio sana uponye nafsi yako. Huna haja ya kusimama kumtafuta mtu. Na ngoja nikwambie kitu fulani. Sio kwamba Lutu alikuwa hapendi mke wake, alikuwa anampenda, alikuwa anampenda kweli, lakini hapo alimwacha. Safari yako ni yako peke yako. Safari yako ni yako peke yako. Hata tunaweza tukawa ni wanandoa. Ukiona amegeuka nyuma moja, wewe unapaswa kuendelea mbele. Upaswi kusimama wala upaswi kurudi nyuma kwa sababu ya mwenzako. Safari yako ni yako peke yako. Wewe ndio unasafiri. Wewe ndio unasafiri. Hausafiri na mtu. Hausafiri na watu. Unasafiri wewe peke yako. Sikia mtu wa Mungu. Na ndio maana unapoona mtu anakuambia leo, tumechoka sana, tusiende kanisani, acha tutaenda Jumapili ijayo, mwambie hatusafiri pamoja. Kila mtu ana safari yake. Nenda katika safari yako na mimi nitakwenda safari yangu. Usimfuate kwa sababu safari yako ni yako peke yako, haimtegemei. Mwingine anakuambia hapana, leo unajua sijui kuna nini sehemu fulani, twende kule, kuna sijui vitu gani vinatokea kule, twende tukaabudu kule. Sikia, usikubali kugeuzwa kwa sababu safari yako ni yako peke yako, haimtegemei mtu, haimtegemei baba, haimtegemei mume, haimtegemei mzazi, haimtegemei yoyote. Ni safari yako peke yako. Na wala usikubali kushauriwa sana kwa sababu ya maamuzi fulani, ili kuamuliwa na mtu fulani, kwa sababu safari yako ni yako peke yako. Safari yako ni yako peke yako. Utatembea peke yako. Ikiwa ni giza, uko peke yako. Unatembea peke yako. Unajua ni siri kubwa sana. Mtu anaweza akampenda mke wake, lakini akifika mwisho wa safari, mmoja ameondoka, utamtazama hivi wakati akiwekwa mchangani na hutakwenda naye. Wewe utabaki, kwa kuwa yule kamaliza safari yake. Wewe utabaki ukiendelea na safari yako. Na inawezekana ukapata mtu mwingine ukaoa, au akapata mwingine akaolewa, kwa sababu wewe una safari yako na yeye ana safari yake. Na kule anapokwenda wala hujui, amepotea, hutamsikia tena, hatazungumza tena, kwa sababu amefika mwisho wa safari yake. Nataka nikwambie nini? Wakati Unasafiri, kuwa mwenye ufahamu mkubwa, kwa sababu safari yako ni safari yako peke yako, haimtegemei mtu. Usirudishwe nyuma na yoyote, usidanganywe na yoyote, usivunjwe moyo na yoyote kwamba yule kafanya hivi. Usimwangalie, ni safari yako peke yako. Hawa wamesema hapana, sisi hatuendelee na wokovu. Sikia, safari yako ni ya kwako peke yako, ni safari yako, ni safari yako, haimuhusu mtu mwingine. Kwa hiyo kuwa mwangalifu unapokuwa kwenye safari yako. Sikwambii kitu ambacho sijakipitia, hii nimeipitia. Hebu nizungumze hii. Wakati ninaolewa, niliolewa na mwanaume Muislamu, na siku tunakwenda kwao walifurahi sana, wakaona wamepata Mkristo wa kumsilimisha. Walijua hivyo, walifahamu hivyo. Na ilipoletwa hoja hiyo, ninaambiwa, nilijua kwamba hapana, hii ni wrong side, sitapita hiyo, hii sitapita. Ni kweli ninakupenda mume wangu, lakini hiyo safiri peke yako, mimi nitasafiri mwenyewe. Nikamwambia sikiliza, utasafiri peke yako kwenye hiyo, hapana, mimi nitasafiri mwenyewe. Na unajua kama mwanaume alikuwa mkali, sio kwamba ilikuwa rahisi kama unavyofikiri au unavyozungumza. Hamna, hamna. Ilikuwa na gharama. Ilikuwa na gharama. Na unajua mwisho wote akaniambia, kwa kuwa mimi ni mwanaume unatakiwa kunitii, kama hutaki utaondoka. Wale ambao wako hapa walikuwa miaka hiyo wanafahamu, nilitoka. Sikwambii ufanye hivyo kama Mungu amesema na wewe. Nilitoka. Nilijua safari yangu ni yangu peke yangu. Yangu peke yangu. Inanihusu mimi mwenyewe. Inanihusu mimi mwenyewe. Lakini baada ya muda, ilikuwa ni kibiri tu anatikisa tu namna hii. Akaona, wai, ujinga huu. Akaambia, bwana achana na mambo ya wajinga, njoo bwana tukae tuendelee. Tukaendelea na maisha. Lakini nikaendelea na safari yangu. Nikaendelea na safari yangu. Kwa hiyo ndugu yangu sikiliza, usidanganywe hata kama wanakutisha wewe mwanamke, usitishike. Usidanganywe. Tembea, kwa sababu safari yako ni yako peke yako. Haihusiani na mtu. Inawezekana ikawa na machungu, lakini ni safari. Tembea na Mungu hatakuacha katika safari hiyo. Ni safari yako peke yako. Tukafika pale nikapata mtoto. Akaniambia, mtoto wangu usimpeleke kanisani. Nikamwambia ni sawa, sitampeleka kanisani. Ni mtoto wa kwanza. Akamwita Sofia. Na mimi nikamwambia sawa, anaitwa Sofia. Lakini siku nampeleka kliniki nikaandika anaitwa Upendo. Kwani yeye yupo? Kwani alikuwepo? Halafu nikaficha kadi. Tukaendelea na maisha. Siku moja ikawa amejisahau hivi, nikamchukua mtoto pa, nikakimbia naye kanisani. Alafu nikampelekea mchungaji, nikamwambia mchungaji, mweke wakfu huyu mtoto. Nikasimama naye madhabahuni, nakumbuka nilimwambia Mungu, mtoto huyu awe mali yako. Wewe utamtunza, wewe utamlinda, utampigania na kumsaidia, na mweka kwenye madhabahu yako. Akaombewa. Nikamrudisha nyumbani, nikamweka hapo kama sijawahi kumpeleka. Kaendelea anamuita Sophie na mimi namuita Pendo. Amefika anakwenda darasa la kwanza, mimi ndio ninaenda. Andika anaitwa Upendo. Tukamaliza mchezo. Alipokuja kuokoka akaelewa ni nini nilikuwa ninafanya, na akakubaliana na hayo, naye akaanza kumuita Upendo.
Ninazungumzia nini? Safari yako ni yako peke yako. Safari yako ni yako peke yako. Usivutwe vutwe. Usivutwe vutwe na watu. Eti anakuja mwenyekiti wa jumuiya anakusumbua, alafu naona tetemeka. Kwani unakula kwake? Unalala kwake? Unamwogopa nini? Mwambie hii ni safari yangu, tembea safari yako. Tembea safari yako. Ni nani? Ni baba? Hapana, hata mimi nilikuwa naye. Walikuja wakaniambia, sikiliza mwanangu, ni vizuri tena umeshajua jua kidogo neno la Mungu, njoo huku uangazie na wengine. Si ndio hivyo anasemaga? Njoo huku alafu utawasaidia na wengine, alafu usiende huko. Yaani wewe unaenda kulialia, kwani una shida gani? Unaenda huko kwani una matatizo gani? Nikamwambia sikiliza, yaani kama utaweza kunisaidia ni kunyamaza kuendelea kuniambia habari hizo. Acha niende vile ninavyojisikia. Na unajua babangu akasema, lakini kama anaenda na hakuna anachoharibu, mwache aende. Mwache aende. Babangu akasema mwache aende. Na siko huko kwa mume wake, mwache aende. Mama akasema hapana, hapana kabisa, sitakubali. Akaenda kushtakia tu kwa padre. Padre akamwambia sasa unajua, njoo mkane huyu mtoto mbele ya madhabahu useme si mtoto wako mjui. Sasa alipokuja anamwambia babangu kwamba nimeambiwa nikamkane, niseme kwamba simjui huyu sio mtoto wangu. Baba akamwambia ukishamaliza hamia huko huko nisikuone umekuja kwangu. Akaona sasa hapa kazi nitaenda wapi? Ikabidi yeye mwenyewe akaacha kwenda kanisani, akakaa nyumbani, kwa sababu padri kashamwambia lazima utamke si mtoto wako. Na sasa kuenda kumpinga asubutu, alichofanya akakaa nyumbani. Baada ya kama miezi mitatu na yeye akaokoka. Yesu ni Bwana. Naizungumzia safari yako ni ya kwako peke yako. Safari yako ni ya kwako peke yako. Mume uko naye ni mzuri, tena mtii, nyenyekea sana, lakini ujue kwamba safari yako ni ya kwako peke yako. Usitafute mtu akuamulie, usitafute mtu akugeuze geuze, usitafute mtu, yani hata kama ni kwenye huduma. Hebu nikwambie mtu wa Mungu, unajua Mungu anakuita wewe kama wewe. Anaweza akazungumza na wewe lakini asizungumze iko kitu na mke wako. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja watu wa Mungu? Sasa kama yeye hataki, yeye hapendi, fanya kile ambacho Mungu amesema, kwa sababu safari yako ni ya kwako peke yako. Mungu amesema na wewe kumtumikia, mtumikie. Mtumikie. Mtumikie kwa kuwa amesema na wewe. Amezungumza na wewe. Mtumikie. Hata kama mwenzi wako hapendi, wewe tumika. Hata kama yeye sijui amekwenda namna gani, wewe mtumikie. Kama ni maombi, ndugu yangu, usingoje mpaka aseme naye, wewe nenda omba. Yeye alale apige akorome, hamna shida. Akorome, krrr, alafu ngoja nikwambie, wakati uko macho, alafu mtu anakoroma huwa inakera. Si ndio hivyo? Yaani unatamani umguse wewe. Lakini mwenzako ndo anaenjoy wala hajui. Sasa wewe asikusumbue. Wewe endelea na unachokifanya. Muombe Mungu, usinyamaze, kwa sababu safari ni yako peke yako. Haihusiani na yeye. Mungu anaangalia sana mahusiano yako na yeye. Anaangalia sana mahusiano yako na yeye. Haangalie mahusiano yenu na yeye. Anaangalia mahusiano yako na wewe. Wewe ni wa muhimu kwake. Safari yako ni yako peke yako. Usingoje ukaamuliwa na baba. Usingoje ukaamuliwa na ukoo. Usingoje ukaamuliwa na nani. Sijui kama kuna mtu nazungumza naye. Usingoje ukaamuliwa na mtu yoyote. Ni huduma fanya, kwa sababu safari yako ni yako. Usilime kiraka cha mtu mwingine, fanya kwa sababu safari yako ni yako. Sijui nizungumze nini ili unielewe kwamba nakwambia wewe ni wewe, safari yako ni ya kwako, unatembea peke yako. Kaza mwendo, tembea, piga hatua, usirudi nyuma wala usiangalie nyuma. Nenda mbele kama shujaa, kwa sababu safari yako ni yako peke yako. Mbele nina endelea, Mbele ninaendelea.
Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, E Bwana unipandishe.
Nataka niombe na mtu huyu ambaye anaona kama yuko peke yake.
My Lord, my Lord.
Alitamani kuwa na mume wake, alitamani kuwa na mke wake, na sasa anaona anasafiri peke yake. Nataka niombe na mtu wa namna hiyo, Mungu ampe neema ya kuendelea mbele pasipo kuangalia wa pembeni yake, ya kuendelea katika huduma pasipo kuangalia yule ambaye yuko pembeni yake. Nataka niombe na mtu wa namna hiyo. Tukiwa tumefunga macho yetu, ninaomba unyanyue mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono. Unasema nahitaji neema ya Mungu, maana nimejua ninasafiri peke yangu. Bwana nitie nguvu nisafiri. Bwana nitie nguvu kuwa mwaminifu. Bwana nitie nguvu kuweza kuendelea mbele, nisisimamishwe na chochote, nisimwangalie yoyote, nisimtazame yoyote, niweze kuendelea. Ukiwa umenyosha mikono yako juu, nataka kuomba kwa ajili yako. Funga macho yako, funga macho yako pale ulipo, funga macho yako, na ninataka moyo wako mtazame Kristo, moyo wako mtazame Kristo, moyo wako mtazame Kristo. Nataka kuomba kwa ajili yako. Mungu mtakatifu, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema.
My Lord. Yes. Oh Lord.
Wewe ni Mungu unayetuangalia, unaiona mioyo yetu, unaona matamanio yetu. Bwana, tunahitaji nguvu yako wakati tunaposafiri na tukijua tunasafiri safari ya peke yetu pasipo mtu yoyote, lakini tunajua tuko na wewe. Yesu Kristo, tunakuhitaji ukatutie nguvu katika maeneo yote, ukatutie nguvu katika maeneo yote, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na kataa ile roho ya kukata tamaa, na kataa ile roho ya kushuka moyo, na kataa vile vikwazo vya kila namna vinavyomrudisha mtu nyuma kimawazo, vinavyomrudisha nyuma mtu kifikra, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Lord. Yes.
Nguvu yako e Bwana ishuke na kuwashika kwa mkono wako na kuwaongoza tena e Bwana, kama ulivyoongoza Israeli waongoze watu hawa, kama ulivyoongoza Israeli waongoze watu hawa. Ni kweli walitoka wengi katika Israeli, katika Misri walitoka wengi, lakini walioingia ni wawili tu, kwa sababu Bwana wewe unasafiri na mtu peke yake, kwa sababu wewe unasafiri na mtu peke yake. Basi Bwana ukapate kumsaidia, msaidie kijana huyu tena, msaidie baba huyu tena, msaidie mama huyu tena, msaidie binti huyu tena, msaidie kila mmoja kwa namna ya kipekee katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Nauliza nguvu yako itokayo juu ikapate kuwa juu ya watu wako, nguvu yako itokayo juu ikapate kuwa juu ya watu wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Watie nguvu tena e Bwana, watie nguvu tena e Bwana, wasimame wakiwa na nguvu, wasimame wakiwa na nguvu, ukaimarishe ndani yao, ukaimarishe ndani yao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Wasilie tena kwa sababu ya mateso wanaopitia, wasilie tena kwa sababu ya dhiki wanaopitia, wasilie tena kwa sababu ya udhia wanaopitia. Bwana asante kwa sababu utawasimamisha na kuwafanya waweze kuendelea mbele kupitia jina lako Yesu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Piga makofi kwa Yesu, piga makofi kwa Yesu, piga makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya.